Katika maisha ya mwanadamu ni vigumu sana kuishi bila kufanya makosa, au ni vigumu sana kuishi bila kukosea. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Kufanya makosa ndio ukamilifu wa mwanadamu yoyote yule. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba kuna watu wengi sana ambao huhisi kukosea ni jambo baya, yani haitakiwi kujihusisha nalo. Kwa hiyo huamua kuyakimbia makosa au kujaribu kufanya yani kwa gharama yoyote ile kwamba wasikosee au kuonekana wamekosea. Wanachokisahau ni kwamba ujuzi wa kuweza kujifunza kutokana na makosa ni ujuzi mkubwa sana ambao unaweza kumfanikisha mtu yoyote sana sana sana. Swali kubwa ni ambalo ndio topic yetu ya leo, unawezaje kujifunza kutokana na makosa? Karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibuni sana wote, karibuni sana wale wageni ambao mnaniona kwa mara ya kwanza kabisa. Jambo kubwa hasa na la muhimu, kwanza subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele, tunaita bell notification. Itakufaa sana uweze kuona video zetu kila zinapoingia hewani kwa mara ya kwanza tu. Utapata notification kwenye simu yako moja kwa moja kwamba boom, it's on. Sasa tuende moja kwa moja. Leo hii nataka tuongelee makosa na namna ambavyo yanaweza kutufaidisha kwenye maisha yetu, hususan kutufanya tufanikiwe zaidi kuliko kutufanya twende chini au tupotee au tupoteze heshima na nini, kama ambavyo inafikiriwa na watu wengi sana. Wengi wako tayari kukimbia, lakini unafahamu kwamba kujifunza kutokana na makosa uliyoyapitia kunaweza kuwa sababu moja kubwa sana ya kukufanya ukaenda mbali na ukapiga hatua kubwa sana kimaendeleo, maendeleo binafsi. Yes, kwa sababu ile njia ambayo mwanzo ulikosea, badala ya kuikimbia unajifunza na kuangalia kwa makini kwa nini ulikosea, halafu unarudia tena. Ina maana moja kwa moja wewe utafanikiwa tu, kwa sababu baada ya muda utakuwa hauna makosa mengi zaidi. Sasa tuangalie unawezaje kujifunza kutokana na makosa. Jambo la kwanza ambalo watu wote wanaokimbia hawawezi kuliona au kukutana nalo ni kwamba jambo la kwanza ni kutambua kosa lako. Utambuzi unaendana pamoja au sambamba na kukubali kosa lako, kukiri kosa lako. Kiri kosa lako kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe. Hii sio kwenda kwa mtu mwingine kwanza kumwambia kuungama sijui. Kwako wewe mwenyewe. Kwamba nimeanguka kwa sababu, unaongea mwenyewe hapa. Nimeanguka kwa sababu kadha kadha kadha. Liwe kosa kubwa au liwe kosa dogo, kiri kwanza, kubali kwanza, kwa sababu kitendo cha kukubali tayari unakuwa unafungua ile njia sasa ya kuweza kupiga hatua au kwenda mbele na kuyaacha makosa yako nyuma, kwa sababu hatuelekei nyuma, tunaenda mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu sana, kubali kosa lako, kiri kosa lako, tambua kosa lako, kwa sababu ukisha kitambua kitu utajua unadili nacho vipi. Lakini wakati mwingine vigumu sana kufanya marekebisho au kufanya maboresho ukiwa hujui kosa ni nini, hujui tatizo ni nini. Kwa hiyo mtihani wa kwanza au assignment ya kwanza, kaa chini, tafuta kosa lako, litambue, likubali, kiri kosa lako. Yani kubali kabisa kwamba haya ni makosa yangu, I have to change. Jambo la pili, umeshajua makosa yako, jisamehe. Unapojisamehe unaondoa ile hatia mbaya moyoni mwako, yani ile kuhisi tunaita guiltness. You feel guilty ukiwa unakosa, si ndio? Hiyo tunaita hatia. Sasa unatoa hiyo hatia, unatupa nje, afu unakuwa huru. Unaweza sasa ukafanya chochote kile cha mafanikio. Ni rahisi sana kupiga hatua ukiwa umeshajisamehe kwamba Ezden, hapo bwana umekosea, sawa, okay, lilikuwa kosa lako ndio, lakini nimeshajisamehe, sasa napiga hatua. Wabakie watu wengine tu ambao wanaopenda kunyoosha vidole na kusema fulani kakosea, fulani kakosea. Kimoja kinanielekea mimi, vitatu vinamuelekea yeye, sawa sawa. Lakini mimi binafsi nimeshajisamehe na ninaendelea mbele na maisha yangu. Utatoboa muda sio mrefu. Hatua ya tatu katika kujifunza kutokana na makosa uliofanya, unatakiwa uweze kuchambua sana kwa kina. Chambua kwa kina kuhusiana sasa na kosa hilo. Umeshaligundua kosa, umeshajisamehe, sasa unataka kupiga hatua ili usiarudie makosa yale. Hebu anza kuchambua kwa kina, na mtindo mzuri wa kuchambua kwa kina ni mtindo wa kujiuliza maswali. Mtindo huu hupenda hata kuwashauri wanafunzi mara nyingi sana kwamba yani mfumo rahisi wa kuelewa chochote unachotakiwa kukielewa ni kuuliza maswali. Umefika sehemu mambo magumu, mambo hayaeleweki, just ask questions. Usianze judgment. Ukianza kuwa judgmental mwanzoni, ina maana hautaelewa sababu ni nini, kwa sababu wewe umeona tu moto unawaka, unaanza kusema wajinga kabisa, yani hao wanachezea mishumaa. Kumbe moto haukuwaka na mshumaa. Katika maswali ambayo unaweza kujiuliza, unaweza kujiuliza hivi, kwa nini nilifanya hili kosa? Yaani anza kujiuliza, kwa nini mimi nilifanya hili kosa?
Jiulize maswali kama, wakati nafanya lile kosa hivi nilitarajia labda ili nini kitokee? Yani kama ningefanya kosa hili au nilipofanya kosa hili nilitarajia nini kitokee au nini kingetokea kama ningeendelea na kosa hili. Pia usisahau kujiuliza, kama nitabadilisha au nitabadilika, nini kitatokea kwenye maisha yangu? Pia maswali kama, je, nifanye nini ili niweze kubadilisha hali hii? I'm telling you, watu wengi sana huwa hawafanyi self analysis. Yani ile kujichunguza wenyewe. Watu wengi sana hawana huo utamaduni na hawajawahi kufundishwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kufanya hivi mara nyingi na all times, hakikisha unakuwa una kalamu, una kinotebook chako, unaandika sehemu taarifa zako ambazo hii ni taarifa yako binafsi za kujishughulikia wewe mwenyewe. Just ask, write down. Andika kabisa, nafikiri nilikosea hivi. Kama nikibadilisha hii hali, maisha yangu yanaweza kuwaje? List down, put some bullets there. Anza kuandika, naona itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Nini natarajia kufanya au nini nifanye ili nibadilishe hali hii? Andika pale. Kitendo cha kuandika kitakufanya uingie kwenye kuchukua hatua kwa haraka zaidi. There is a quote that says, an idea is not an idea till it's written. Kwamba wazo sio wazo mpaka limeandikwa. Kwa hiyo hata ukiwa na wazo lolote kwamba na wazo fulani umeliandika, put it in writings, ndio itaanza ku make sense. Okay? Baada ya kujua hivyo sasa, baada ya kuchambua kwa kina, baada ya kujiuliza maswali yote, jambo la nne, chukua hatua kwa nguvu kabisa kabisa. Hatua za nini? Hatua za kurekebisha kile ambacho ulikuwa umekikosea. Hatua za kurekebisha kile ambacho umekifanyia analysis, kile ambacho umekichunguza, kile ambacho umekiweka kwenye karatasi mbele yako. Hapo unadili na wewe mwenyewe, unajirekebisha wewe mwenyewe. Shule hii watu wengi hawana na wengi hawafanyi hatua hizi. Unachukua hatua sasa za kurekebisha moja kwa moja. Sawa sawa. Hatua hizo ambazo zitakuwa ni kufanyia kazi mapungufu yote yaliyojitokeza katika safari nzima iliyopita, kwamba mapungufu gani yalikuwa yanajitokeza, unakwenda kuyarekebisha. Chochote kile ambacho wewe kitakuonesha kwamba ni mapungufu, rekebisha. Sawa sawa. Hapo utaenda kujifunza vitu vingi sana. Jambo la tano, baada ya kuchukua hatua, usiogope kujaribu tena sasa. Kwamba kile kitu kile ambacho ulikifanya ukafeli, ukadondoka, ukakosea, sasa unakiendea tena. Kwa nini? Kwa sababu umeshafanya research yako, umeshagundua kwa nini ulikosea, umeshagundua nini unatakiwa kufanya, nenda tena. Nasema hii kwa sababu watu wengi sana wana tabia ya kufanya vitu vikionesha kama havileti matokeo wanayotaka, wanaachana nacho kile kitu, au wakianguka au wakifeli, wanakichukia, wanaachana nacho, wanaenda kitu kingine. Hii tabia mbaya ya kurukaruka, ya kuhamahama, kwa sababu unaweza ukafanya hiyo safari sana kwenye maisha. Kila unachogusa huenda ikawa na makosa, sawa sawa. Kwa hiyo usiogope, nenda mbele. Na jambo la mwisho ambalo ni muhimu zaidi, endelea kujifunza. Kwa sababu kujifunza siku zote hakujawahi kumwacha mtu yoyote katika hatua ile ile ya kwanza aliyopo. Unapojifunza lazima utakuwa unatoka hatua moja kwenda juu zaidi, kwa sababu kitu chochote kile kwenye maisha tunayoishi kinahitaji maarifa. Na kujifunza kila siku itakuwa ndiyo njia ya wewe kujipatia maarifa zaidi. Unajifunza wapi? Kwa mfano, unatazama hii video sasa hivi, upo sehemu sahihi kabisa. Hii ni sehemu sahihi ya kujifunza. Success Path Network ni channel ya kuja kujifunza. Kwa hiyo jifunze hapa, jifunze kwenye vitabu, soma vitabu mbalimbali kutegemea na nini unataka kufanya. Vipo vitabu siku hizi vya kila eneo, vya kila kitu. Nenda tafuta vitabu hivyo, soma taratibu, jifunze. Sawa sawa. Jifunze kwa watu ambao wameshafanikiwa, zungumza na watu, tengeneza makundi ya watu, kuwa na marafiki ambao unaona unaendana nao au wanakuzidi kitu fulani au wapo kwenye mchakato ambao na wewe unatamani kufanya mchakato kama huo, kwa sababu kila siku utakuwa kama upo darasani kwa kuwa nao tu, kwa kuuliza maswali au kwa kuwasikiliza tu, utajifunza vitu vingi sana. Naamini kipo kikubwa ambacho umejifunza kwenye video hii au kwenye somo hili. Ningependa sana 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 ushare na mimi hapo chini kwenye comment section, niandikie kile ambacho unafikiria, niandikie kile ambacho unaona kwamba kingeweza kufaa kuongezewa katika darasa hili, yani kuwa moja ya point katika somo hili la leo. Nitapenda sana nisome na nitakujibu pia. Kumbuka, each one teach one. Till next time, bye bye.